Uwanja. Huyu Lassine Kouma, mchezaji wa kimataifa kutoka Mali ambaye umri wake ni miaka 21. Yes, kwa sababu alizaliwa Mei 19 mwaka 2004. Huyu ni kiungo wa ushambuliaji. Inategemea sasa kocha Fadlu Davids kama kweli Simba wanafanikisha dili hili ambalo wanahusishwa naye, basi anaweza akamtumia atakavyo kama kiungo ushambuliaji katika mfumo wa 4-1-4-1, yeye katika wale viungo wanne wa juu nyuma ya mshambuliaji kinara anaweza kucheza pale katikati kama namba 8 fulani hivi, lakini pia anaweza kucheza kama namba 10 fulani. Wakati mwingine anaweza kutumika kama kiungo wa ukabaji katika mfumo ambao Simba hutumia sana, mfumo wa baada ya golikipa ni 4 2 3 1. Yeye anaweza akawa katika kundi hili, lakini anaweza pia akawa hapa akiwa ni box to box. Kwa hiyo Lassine Kouma kijana mwenye nishati ya kutosha kutokana na umri wake pia, lakini na uwezo mkubwa wa kupokea mipira ya kwanza, kuikokota, kupiga pasi ndefu ni miongoni mwa sifa zake ambazo kwa vyovyote vile yeyote anayeshinda vita ya kumpata katika kipindi hiki ambako klabu nyingi zimekuwa zikimwania, sio tu wekundu wa Msimbazi Simba, lakini watani zao wa jadi Yanga pia wamekuwa wakihusishwa na mchezaji huyu, Al Hilal Omdurman na klabu nyingine nyingi zikiwemo za nje ya bara la Afrika ikiwemo Brest ya kule nchini Ufaransa. Huyu Lassine Kouma urefu wake ni futi 5 na inchi 8, lakini vyanzo vingine vinataja kuwa futi 5 na inchi 10. Lakini guu lake lenye nguvu zaidi huyu Lassine Kouma ni guu la kulia. Ndio, ni guu hilo ambalo huleta madhara makubwa kwa wapinzani wake. Katika ligi kuu ya Mali msimu uliomalizika hivi karibuni, yeye alikuwa ni miongoni mwa nyota wa kocha Mahmoud Kin katika kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Mali. Lakini vile vile alishiriki vyema katika kikosi cha Stade Malien katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kwenye kundi lao walikuwa na klabu kama Stellenbosch. Wao walimaliza mkiani, ndio kwenye kundi hilo. Lakini miongoni mwa nyota waliong'ara katika kikosi cha Stade Malien ya Mali ni pamoja na yeye Lassine Kouma, ambaye katika mechi 6 za hatua ya makundi alicheza mechi zote kwa kiwango cha 100% kwa maana idadi ya mechi. Lakini dakika alizocheza 469 akiwa uwanjani. Mara nyingi huwa kocha Mahmoud Khan, kama nilivyotoka kueleza, alikuwa akitumia wakati mwingine kwenye mechi tough mfumo wa baada ya golikipa ni 4 1 4 1. Kwa mfano katika mechi waliocheza nyumbani dhidi ya Stellenbosch na kupata ushindi pekee kwenye hatua ya makundi, wakishinda kwa mabao 2-0 dhidi ya timu ngumu ya Stellenbosch iliyofika hatua nusu finali na kutolewa na wekundu wa Msimbazi Simba kwa jumla ya mabao 1-0, yani aggregate, baada ya kushinda Simba 1-0 kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar ikiwa nyumbani, lakini pia ugenini mechi ikiisha kwa suluhu, Simba ndipo kawatoa Stellenbosch. Sasa Stellenbosch walipocheza na Stade Malien kule nchini Mali, Stade Malien walishinda 2-0. Katika siku hii aling'ara sana huyu Lassine Kouma akiwa kwenye kundi hili katikati, akiwa na mwenzake Haman. Yes, alikuwa na Haman Manjan pamoja na yeye ambaye mgongoni ni nambari 8 Lassine Kouma. Waling'ara sana katika eneo hili na kuwavuruga kwa kiasi kikubwa vijana wa kocha Steve Bruce na kushinda kwa mabao hayo 2-0. Lassine Kouma kwenye mechi hizi zote za kombe la shirikisho hatua ya makundi aligusa mipira, tunasema touches, aligusa mipira mara 276. Halafu akatoa pasi. Pasi alizotoa zilikuwa ni pasi 159. Kati ya hizo zilizofika ni pasi 125. Unaweza kuona ni kwa namna gani pasi zake kwa kiasi kikubwa hufika kwa zaidi ya asilimia 70 kwa usahihi. Lakini nini alifanya katika jukumu la kushambulia? Alipiga mashuti shots, mashuti alipiga 10, matatu alilenga shabaha. Lakini alipiga cross huyu mwamba. Cross alizipiga cross 22, zilizofika kati ya hizi 22 ni cross 9.
Lakini vile vile Lassine Kouma hizi long passes au cross field passes, yani zile pasi ambazo wakati mwingine zinavuka kutoka upande mmoja mpaka upande mwingine kufika kule ilikotumwa. Yeye alipiga pasi ndefu 19, zilifika pasi 8. Unaweza ukaona ni kwa kiasi gani amekuwa na ufanisi wa kutosha katika utoaji wa pasi ndefu. Lakini sio hilo tu, Lassine ni mpambanaji katika mipira ya juu, mipira ya chini. Tunasema aerial duels, mipira ya juu aliipigania vya kutosha, lakini kuna ground duels. Mipira ya juu hapa alipigania mipira 13, akafanikiwa mipira 6. Lakini mipira ya chini alipigania mipira 52, akafanikiwa mipira 28. Huyu ni kijana mdogo ambaye kadri siku zinavyokwenda anaendelea kujifunza na kuongeza maarifa. Umri wake miaka 21 unatoa fursa kwa timu itakayompata kuweza kufanya biashara hata baada ya kumtumia tuseme misimu mitatu. Ndio, kwa sababu ndio kwanza atatimiza miaka 24 kuanzia sasa, umri ambao bado biashara inaweza kufanyika na timu licha ya kunufaika naye kwa misimu mitatu katika michuano.